Na si dhambi wana CCM wakiridhika na kazi ya kiongozi wao kusema kwamba tunatambua mchango wake, tunathamini uongozi wake, tunafikiri ni vizuri tukampa nafasi nyingine. Lakini sio hivyo tu, chama chetu kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni, lakini vile vile kinaongozwa na utamaduni. Utamaduni tulionao, rais anapokuwa kwenye awamu ya kwanza huwa tunapenda aendelee na kwenye awamu inayofuata. Kweli si kweli? Mzee Mkapa alifanya awamu mbili, Rais Kikwete awamu mbili, Rais Magufuli alikwenda kwenye awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kumalizia hiyo awamu. Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwa na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa tunazompa rais ni sifa ambazo zimedhihirika na zimejionyesha. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonyesha njia. Rais ametuonyesha njia kwa kupanga, kwa kuweka mikakati, kwa kutafuta fedha, kwa kuweka vipaumbele. Hadi leo tunajivunia maendeleo. Na hata wana CCM wanaposema kwamba sisi wana CCM mgombea tuliye naye ni mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan, sidhani wana sababu nyingine yoyote zaidi ya kutambua mchango wake mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Na si dhambi wana CCM wakiridhika na kazi ya kiongozi wao kusema kwamba tunatambua mchango wake, tunathamini uongozi wake, tunafikiri ni vizuri tukampa nafasi nyingine. Lakini sio hivyo tu, chama chetu kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni, lakini vile vile kinaongozwa na utamaduni. Utamaduni tulionao, rais anapokuwa kwenye awamu ya kwanza huwa tunapenda aendelee na kwenye awamu inayofuata. Kweli si kweli? Mzee Mkapa alifanya awamu mbili, Rais Kikwete awamu mbili, Rais Magufuli alikwenda kwenye awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kumalizia hiyo awamu. Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwa na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa tunazompa rais ni sifa ambazo zimedhihirika na zimejionyesha.
Kwa ushirikiano wa pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeendelea kuratibu mahitaji na matakwa ya wananchi Katika kuhudumia jamii hii kwa namna ambayo inawezesha kila moja tukilifanya linakamilika. Na leo tunaweza kuringa kwa hatua mzuri ambayo tumeifikia, na Wanaruangwa ni mashahidi. Huduma za jamii zinazotolewa kwenye wilaya hii zinatufanya kuendelea kuwa na uhakika kwamba utoaji huduma huu chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa wana CCM wa Ruangwa tumeamua kila uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa CCM, na hata mwaka 2025 tunapita huko kwenye vijiji na kata, tumeona faraja ya wananchi na imani kubwa walionayo wana Ruangwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi sikosei mbele ya wajumbe wenzangu hawa kusema kuwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vyovyote itakavyokuwa, tunaomba tushauri kule kamati kuu na halmashauri kuu tutoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kama mbunge pekee wa CCM, tukiwa tuna uhakika haya yanayofanyika leo, maajabu ambayo tunayaona yataendelea, na sisi wana Ruangwa tutanufaika. Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo.